Je, jamani, tulikubaliana vizuri. Niliwahi kupata kabinti kamoja hivi kenyewe ndio katafutaji balaa. Nikaenda bana, nilibahatisha. Sasa hii nayo jamani, tushushe sauti. Mimi nasema tusirekodi, nyewe mnarekodi kama wapumbavu. Nipata au kabinti sawa. Mtu wa maiki. Sauti hapa pandisha wewe. Nasema hawa hapa. Safi. Nipata au kabinti. Mimi sina bahati ya wanawake. Sawa. Au kabinti. Kwa kama hivi. Sijui samani lakini mheshimiwa vikamba kamba. Hapo si nimeongea kwa adabu. Nina heshima kidogo mimi mtu mzima mwenzio. Hapa nasoma 40 kupanda juu. Kwa umevaa vikamba kamba. Nakuja kuviangalia hivi eti nataka kupapalika vipi, maliza kabisa. Hapa kwa vikamba kamba wengine wameweka maneno mazuri ya kusababisha mtu aendelee na shughuli fulani ya kishenzi. Kenyewe kameandika maandishi ambayo yanasababisha uache hiyo shughuli ya kishenzi. Hapa kameandika lipa namba. Bwana huyo anatuza kama mpumbavu. Bwana, we dogo nakujua wewe mdogo wake Chadi wewe usiseme nikurudishie. Wewe mpumbavu, $1. Yaani kuna tofauti na aliyetoa 2000. Ah, huyu kama mpumbavu. Dogo njoo, njoo. Bwana, ili ndio letu lisapota limevaa uliwezo kabisa. Safi. Mpeni maji. Ally Kamwe huko hapa. Ah, bwana, huyu bwana ana tabia nzuri sana. Ally Kamwe jina hilo hapa Ally Kamwe. Hivi Kamwe kwa kia nini? Kamoja, na ndio ilikuwa mwendo wetu wa Yanga. Mwendo wetu wa Yanga. Ujue jina ndo mtu anasemaga watu wa nyumbani, jina ndo mtu. Sasa wazazi wa nyumbani kwetu wako wanaita watu majina ili liendane na yeye. Katoto kakaita maneno kakazaliwa kabubu. Vitu vikapalangana. Kuna kadada walikaitaga Mariamu akasema labda katamrithi nani Mariamu wa Yesu. Kuda dadeki kai katoto kaliwa prove wrong. Darasa la 6 mimba. Na bora aliye kapa mimba tungekuwa tumjui, tunamjua. Kwamba Roho Mtakatifu tunamjua ni mpumbavu tena na jina la kishenzi Yuda. Mariamu amepigwa mimba na Yuda. Mtaani kwetu kuna yani wanaita majina katoto kwa watu wakakaita samani mheshimiwa. Ni kweli. Mpimbwe huko kuna katoto alikaita kwa nia njema, alikaita Kikwete. Ukategemea labda katapenda mambo ya uongozi, kana beti. Yaani kuna siku hadi kamekaba watu. Jamani, huyu Kikwete vipi? Jamani, Kikwete ana kiduku. Ka Kikwete kanapenda singeli. Mtaani kwetu huko sio kwenu. Sio Mzoga, kwetu Mpimbwe. Kwa katoto kamoja hivi kamezaliwa na nani? Kamezaliwa na nani na mama mmoja anapenda maombi maombi. Sawa? Akasema katoto ngoja nikaite jina la kushukuru basi. Apostle alifanya kazi nzuri, wakasema wakaita Mwamposa. Jamani, kale katoto kwanza kabishi kuoga. Ukitaka ukavalisha kanapenda kakae uchi ni kuzunguka tu. Kuja kukua akajiita tena Mwamposa, akajiita Posta Boy. Mnanichonganisha, yaani namsema Apostle mnacheka hivyo. Mtu anakusanya watu 400,000 we, simtani nashuka bye, usiku mwema. Jamani, tulikubaliana vizuri. Niliwahi kupata kabinti kamoja hivi kenyewe ndio katafutaji balaa. Nikaenda bana, nilibahatisha. Sasa hii nayo jamani, tushushe sauti. Mimi nasema tusirekodi, nyewe mnarekodi kama wapumbavu. Nipata au kabinti sawa. Mtu wa maiki. Sauti hapa pandisha wewe. Nasema hawa hapa. Safi. Nipata au kabinti. Mimi sina bahati ya wanawake. Sawa. Au kabinti. Kwa kama hivi. Sijui samani lakini mheshimiwa vikamba kamba. Hapo si nimeongea kwa adabu. Nina heshima kidogo mimi mtu mzima mwenzio. Hapa nasoma 40 kupanda juu. Kwa umevaa vikamba kamba. Nakuja kuviangalia hivi eti nataka kupapalika vipi, maliza kabisa. Hapa kwa vikamba kamba wengine wameweka maneno mazuri Ya kusababisha mtu uendelee na shughuli fulani ya kishenzi. Kenyewe kameandika maandishi ambayo yanasababisha uache hiyo shughuli ya kishenzi. Hapa kameandika lipa namba. Bwana huyo ananikosa kama mpumbavu. Bwana, we dogo nakujua wewe. Mdogo wake Chadi wewe usiseme nikurudishie. We mpumbavu, $1. Yaani kuna tofauti na aliyetoa 2000. Huyu kama mpumbavu. Dogo njoo, njoo. Bwana, ili naleti li supporter limevaa uliwezwe kabisa. Safi. Mpeni maji. Ally Kamwe huko hapa. Bwana, huyu bwana ana tabia nzuri sana. Ally Kamwe jina hilo hapa Ally Kamwe. Hivi Kamwe kwa kia nini? Kamoja, na ndio ilikuwa mwendo wetu wa Yanga. Mwendo wetu wa Yanga. Ujue jina ndo mtu anasemaga watu wa nyumbani, jina ndo mtu. Sasa wazazi wa nyumbani kwetu wakawa wanaita watu majina ili liendane na yeye. Katoto kakaita maneno kakazaliwa kabubu. Vitu vikapalangana. Kuna kadada walikaitaga Mariamu akasema labda katamrithi nani Mariamu wa Yesu. Kuna dadeki kale katoto kaliwa prove wrong. Darasa la 6 mimba. Na bora aliye kapa mimba tungekuwa tumjui, tunamjua. Kwamba Roho Mtakatifu tunamjua ni mpumbavu tena na jina la kishenzi Yuda. Mariamu amepigwa mimba na Yuda. Mtaani kwetu kuna yani wanaita majina katoto kwa watu wakakaita sema ni mheshimiwa. Ni kweli. Mpimbwe huko kuna katoto alikaita kwa nia njema, alikaita Kikwete. Ukategemea labda katapenda mambo ya uongozi, kana beti. Yaani kuna siku hadi kamekaba watu. Jamani, huyu Kikwete vipi? Jamani, Kikwete ana kiduku. Ka Kikwete kanapenda singeli. Mtaani kwetu huko sio kwenu. Sio Msoga, kwetu Mpimbwe. Kwa katoto kamoja hivi kamezaliwa na nani? Kamezaliwa na nani na mama mmoja anapenda maombi maombi. Sawa? Akasema katoto ngoja nikaite jina la kushukuru basi. Apostle alifanya kazi nzuri, wakasema wakaita Mwamposa. Jamani, kale katoto kwanza kabishi kuoga. Ukitaka ukavalisha kanapenda kakae uchi ni kuzunguka tu. Kuja kukua akajiita tena Mwamposa akajiita Posta Boy. Mnanichonganisha, yaani namsema Apostle mnacheka hivyo. Mtu anakusanya watu 400,000 we, nashuka bye, usiku mwema.